Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Lakini magazeti ya kimichezo na gazeti hapa la Dimba pamoja na Championi. Nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu: nimekaa gerezani miaka 19 kwa kuonewa. Ni mfungwa aliyepata msamaha wa Rais Magufuli adai alibambikiwa kesi ya kubaka. Mamia wa muaga Mufuruki, safu mpya baraza la vijana Chadema, wasichana waogeshwa dawa kuvutia wanaume, wanaume wanatumia majibu ya wenza wao kujua afya zao. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa Kilimanjaro Stars yazinduka CECAFA, Joh Makini asema sifanyi muziki kwa ajili ya tuzo, Msola atuliza mambo Yanga. Na huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mfungwa agoma kutoka gerezani, ni aliyepata msamaha wa JPM, mwingine atoka akiwa na mtoto, ma-RC wasimamia mchakato. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Balozi Marekani ya mwaga chozi kumlilia Mufuruki. Mikopo elimu ya juu kaa la moto, ukosefu wa madarasa wasababisha wanafunzi kwenda shuleni Februari. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo kama inavyoonekana ni baadhi ya wafungwa wa kike katika gereza kuu la Butimba mkoani Mwanza walionufaika na msamaha wa rais wakitoka gerezani kwenda kuungana na familia zao. Wafungwa hao walimshukuru Rais Magufuli kwa msamaha huo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Yanga yasema tumeelewana madeni. Sadni aondoka, Lamine azuiwa Simba, watangaza kusaka mwekezaji huku akimtaja Pluijm anadai milioni 100. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Barca yasema Vidal sahau kuondoka Januari, Mo achagiza Kili Stars kuiwa Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni sauti za maridhiano za tawala kila kona. Viongozi wa dini, wachambuzi, wanasiasa waunga mkono jitihada hizo, wanasema hiyo ndiyo dawa ya kuleta amani, umoja na mshikamano zaidi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mufuruki alivyoona kifo chake azikwa Dar es Salaam. Mfungwa aliyesamehewa na Magufuli agoma kwenda nyumbani. Mfumuko wa bei juu na miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, uhuru na maana gani leo? Pambalu awa mwenyekiti mpya wa Bavicha. Dawa bora zaidi katika kufubaza VVU sasa rasmi hapa nchini, na mawaziri wakuu wawili Algeria kizimbani kwa ajili ya ufisadi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari kuu ni Ditram Nchimbi babalao Yanga maji ya shingo, bilionea Mufuruki aacha alama gofu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni JPM Mbowe washtua nchi. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Mfungwa agomea msamaha wa JPM, mwanafunzi abakwa hadi kufa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mkapa aongoza waombolezaji kumwaga Mufuruki. Treni ya moshi yaliza wenye mabasi, Pambalu Moza Wang'ara Bavicha. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Yanga yanuka madeni. Na katika habari picha hapo ni mfungaji wa bao pekee la timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars Ditram Nchimbi akimiliki mpira mbele ya beki wa timu ya taifa ya Zanzibar kwenye michuano ya CECAFA inayoendelea huko nchini Uganda siku ya jana, na Kili Stars yafufua matumaini. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima.
Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Dimba, habari kuu ni usajili mpya Yanga wavuja, ripoti ya Mkwasa ya wataja Mwamnyeto, Kihimbwa, Okelo, Adeyum na Nchimbi, yamng'ang'ania Lamine Moro na amrudisha Haruna Niyonzima. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yafunguka madai ya wachezaji, Yanga kuwa kama Simba mwezi Mei. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba Sports Club yaanza tizi uwanja wao, Stars ya washamoto Kampala, Matola asaini rasmi Msimbazi na ujenzi uwanja Yanga sasa ni moto nchini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kiingereza cha mpakazi kocha Arsenal, habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Dimba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa ngoma ngumu, Guardiola anasepa Man City, Arteta aanza kujikoki kukalia benchi, na Kiingereza cha mpakazi kocha Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu ni mamilioni ya Mo yaanza na mastaa wawili wapya Simba, Matola aanza kazi Simba, Nchimbi ayu wa Zanzibar, usajili Mnigeria Mkongo mikononi mwa Yanga, Mkwasa afunguka kila kitu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mzungu amvaa kocha mpya Simba, Liva ya fuzu UEFA kibabe, kina Samatta wachapwa na mabilionea wachukua usajili Yanga. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Liverpool ya fuzu UEFA kibabe, kina Samatta wachapwa, ligi ya mabingwa mtegoni leo, na Arsenal yashinda baada ya mechi 10. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Lakini katika magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Dimba pamoja na Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.